Sasa hebu tuangazie kwa kina taarifa yetu ambayo tumekuletea kuhusu taarifa ambayo imeainisha kwamba watu milioni 50 duniani wanaishi na ugonjwa wa kifafa na wengine wapya milioni 6 wanagundulika kila mwaka. Tanzania kuna wagonjwa zaidi ya milioni 1, na hapa tunaye Dr. Said Kuganda ambaye ni daktari bingwa na ni mwenyekiti pia wa wazazi wenye watoto wenye kifafa. Huu mmoja unaitwa UWAKITA. Karibu sana dokta.
Asante kabisa.
Tunafurahi sana kuwa na wewe na hebu tuambie tu kwa lugha nyepesi ili watu waweze kuelewa vizuri. Kifafa kinasababishwa na nini hasa?
Kwa kweli kwanza kifafa ni katika maradhi au hali kongwe sana, yaani ipo kabla ya ugunduzi wa matibabu, ugunduzi wa uchunguzi, yaani ilikuwepo huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo ikisemwa inasababishwa na nini hasa, kwa kweli tafiti zimejitahidi kusema. Kwa hiyo kuna namna wamesema kuna visababishi na hivyo vinaweza vikawepo, wakati mwingine hata vipo vyote, lakini bado mtu anapata kifafa. Kwa hiyo baadhi ya visababishi au vyanzo vya kifafa ni kila jambo ambalo linaathiri ubongo wake. Kwa hivyo kama atapata ajali kubwa wakati wa utotoni, wakati wa kuzaliwa, kuna ajali zinaweza zikatokezea akaharibu utaratibu wa mfumo wa fahamu wa ubongo wake. Lakini pia anaweza akawa anarithi kutoka kwenye vinasaba, itilafu ya vinasaba inaweza ikasababisha hiyo shida kwenye ya kifafa. Lakini ajali, unaweza ukapata ajali ya kichwa, ukaumia, ukazinduka, ukaanza kupata hiyo mishtuko ya kifafa.
Na kuna wengine unajua wanashindwa kutofautisha kifafa, degedege, mtu ameanguka na pepo, wengine wanahusisha na imani za kishirikina. Sasa unajuaje kwamba huyu hii hali ni kifafa? Unajuaje? Yani unajuaje kwamba hii sasa ni kifafa? Maana kuna wengine wanashindwa, wanahusisha na mambo ya kishirikina.
Kwa kweli wanaohusisha na kishirikina tuwaache kwanza, maana hao ni wenyewe wameamua kuhusisha hivyo, lakini kimsingi ile ni hali ya kitaalamu inajulikana, yani ina vipimio pia, tunaweza tukapima tukaona kwamba kuna hiyo shida. Na shida hasa ni itilafu inayotokana na mfumo wa umeme kwenye ubongo. Kwa hiyo wakati mwingine kama unasikia kuna mtu anaweza, kwa mfano nimesikia hapa Omari sijui alikuwa na kovu, sio wanasema na kovu, lakini inasemwa kama kovu, kimsingi kuna shida, umeme ukiwa unapita una sehemu kama unapiga shoti hivi. Sasa zile zinashtuka mara kwa mara, inategemea mazingira. Kwa hiyo ikishashtuka ile ndio inamfanya mtu apate hiyo. Akiwa mtoto tunasema kidegedege, tunasema degedege. Lakini hii neno degedege huwa linaishiaga utotoni, ikifika ukubwani tunasema tu ni mshtuko wa kifafa. Lakini kimsingi ni ile ile, mshtuko ni ule ule na unakuja unaondoka.
Ndio ile ile.
Ila ukija ndio unakuwa na dalili zake fulani. Zile dalili tukiziangalia na tukizipima kwa utaalamu wanasema hiki ni kifafa.
Na mtu kwa haraka haraka huduma ambayo unaweza ukampatia mtu ambaye ana changamoto ya kifafa pale nyumbani, imetokea ameanguka, unatakiwa umpe huduma gani?
Kwa kweli huduma iliyokuwa bora ni kumpa space, yani wakati anashtuka ni kumwachia eneo liwe safi salama. Hiyo ndio huduma pekee ambayo nzuri unaweza ukafanya, sio ile kumkamata asiumie, sijui kumfanyaje, sijui asifanyaje, au wengine wanaweka vijiko mdomoni, sijui wanafanyaje. Ile yote nadhani wanaharibu utaratibu.
Kumbana, si. Mwingine anaweza kumfunga kamba.
Utaratibu ulio bora, mwachie nafasi amalize. Akimaliza tu unamgeuza analala ubavu, ili asije, kwa sababu kuna matemate anaweza akatoka mapovu, asije akarudi akapita njia ya hewa. Kwa hiyo tunachokifanya akianza kumaliza tu ule mshtuko wake tunamweka ubavu, analala pale, akimaliza ananyanyuka.
Hii ni changamoto, tunahitaji sasa suluhisho. Mtu mwenye kifafa matibabu yake yapo na yanafanyikaje?
Matibabu yapo tena sana, na ndio tunajitahidi hata kutengeneza taasisi mbalimbali ili kueneza uelewa zaidi, watu wajue kwamba kuna vyanzo na vinatibika. Kwa hivyo tiba zipo na watu wanaendelea kupata dawa nzuri zaidi kuliko zile za mwanzoni. Dawa nazo zinapatikana pia. Labda tuseme labda zinapatikana sana mijini, lakini nadhani serikali inavyokwenda hivi huenda zikapatikana hata vijijini. Lakini tukipata tiba sahihi ugonjwa unaisha.
Na hivi akiwa kabla hajaanguka, muda mfupi kabla hajaanguka, anaweza akapata hisia zote kwamba sasa naelekea kuanguka, labda akawajulisha watu, jamani, sogeeni sogeeni naanguka. Anaweza akawa yuko kwenye msongamano wa watu, labda ameenda kuangalia mpira uwanjani, kuna watu wengi, au kuna sehemu ameenda kuna crowd kubwa, ili angalau basi kama anahisi kwamba anataka kuanguka, anaweza akawapa watu signal kwamba sasa kuna hali inaweza ikatokea.
Ni kweli. Na vifafa viko vya aina nyingi, lakini vingi vinaonyesha hiyo dalili ya dakika chache kabla hajaanguka atakuwa anajua. Kwa hiyo mtu mwerevu anaweza akasema nipisheni, au anawahi kitandani akalala ili akadondokee pale kitandani. Au kama alikuwa anafanya shughuli ambayo ina hatari atatoka atakaa kwenye sehemu ambayo haina hatari.
Yes.
Kwa hiyo wachache wanaogundua vile huwa Wanajitenga ili ule mshtuko uje, ukimalizika ataendelea na shughuli zake. Wengine wanakuwa hawajui, na vingine vifafa vingine havina hiyo kabisa. Kwa hiyo inakuwa tabu, inakuja ghafla. Kwa hiyo vile ambavyo vinaonyesha hizo dalili tunaziita aura, zikitokea zile mwenyewe anaweza akasema sasa ngoja nihame nikae sehemu nzuri zaidi, au aite kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo wengine wanaita kabisa, wao wanapiga kelele kwa sababu ya msaada, na ikitokea anasaidiwa.
Kwa sasa kwa ujumla, Dokta, unawashauri nini watu ambao wakipata hiyo hali anakimbizana kupeleka mtoto wake kwa mganga, wengine wana kama tulivyosema hapo, japo umesema hutaki kuongelea sana huko, lakini ndio hali iliyopo kwenye jamii. Kama mtaalamu sasa una lipi la kuwashauri jamii kuhusiana na kifafa?
Unajua jamii sisi tunaaminiana wenyewe kwa wenyewe kabla ya mambo yetu ya kitaalamu. Kwa hiyo mambo yetu ya kijamii ndio huwa tunayasikiza vizuri zaidi. Kwa hiyo mtu akishtuka mara nyingi tunaenda kwa mganga au kwa mwombezi. Wakishindwa hao ndio tunaenda sasa hospitali. Kwa hivyo nadhani kwenye jamii kushauriana ni kwamba hao waganga wanaoitwa na hao wanaoitwa waombezi tuwaeleweshe, tukae nao vikao pamoja, tuzungumze lugha moja. Hata kama kweli amerogwa, hata kama kweli ana pepo, lakini tuzungumze lugha moja waweze akiwafikia na sisi tupate taarifa kama kuna mgonjwa akafika kule na asaidiwaje. Tukifanya hiyo networking nzuri, sisi hatuwakatazi kwenda kwa sababu ndio nyumbani kwao, ndio jamii ilivyo, lakini tunashauri kwamba wafike kwetu mapema kabla ya kuchelewa.
Naam, nashukuru sana dokta. Na matibabu kama ulivyosema yapo, kwa hiyo watu wanaweza wakapata huduma.